Hapa tunaanza watu waliotuwezesha, watu waliofanya nini? Tuwezesha kuwepo hapa, maana ingekuwa mtihani jamani, umma mkubwa huu. Alafu dada, kuna dada yangu yuko hapa afu sijamtambulisha, nisije nikashindwa kurudi nyumbani. Hebu Dkt.Mary Mwanjelwa, usimama hapo ulipo. Ehe, punga mikono dadangu. Ehe. Jamani, huyu alikuwa ni mbunge wa mkoa wa Mbeya. Ni dada yangu mimi, amekuja hapa kunisupport. Nakushukuru sana dada kipenzi. Sasa tunaanza wadhamini wetu.
Kipekee sana nichukue fursa hii kwanza kumpongeza mbunge wangu wa jimbo Dr. Tulia Ackson ambaye pia ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tamasha lake hili. Kama mnavyoliona leo ni shamra shamra tupo mahali hapa. Lakini kama mnavyoona watu ni wengi na lazima actually niseme ukweli, tumpe maua yake, anastahili. Kwa sababu ukiangalia hili tamasha leo ni mwaka wa 7 hivi. Lilianza katika ngazi ya wilaya, tulianzia kule Rungwe, nilikuwa nahudhuria, alafu likaja hapa kwetu Mbeya mjini, na kama mnavyoona limekutanisha wananchi mbalimbali, machifu, vikundi mbalimbali vya utamaduni Tanzania nzima. Kwa hiyo Mbeya tumebarikiwa katika tukio kama hili na leo ndo tunafunga. Na unajua na mimi ndio mwana wa pipa, natokea hapa hapa tena kwenye hii kata ya Iyela ambako ndio kwenye kata ninayotokea, kwa sababu ndiko ambako tukio hili linafanyika. Lakini ukizingatia yeye ndio mbunge wangu wa jimbo, na kama ni kazi nzuri anaifanya, pia linakutanisha watu wengi. Kwa hiyo wengi wanajifunza mila na desturi mbalimbali kutoka kwenye makabila mbalimbali kama mnavyoona, na ni kutaniko la watu wengine. Kwa upande mwingine, wengine ni outing, eh? Lakini katika kufahamiana na makabila mengine, mila zao, desturi zao, ni sehemu ya kuenzi mila na desturi za Kitanzania. Na ukizingatia, ukiangalia, sio makabila ya kutoka mkoa wetu wa Mbeya peke yake, ni makabila pia ya ngoma hizi za utamaduni kutoka hata makabila mengine. Kama mlivyoona hata machifu wanatoka karibu mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na la kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini ambaye pia ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ameweza kuhimili na kuandaa matamasha haya. Ni gharama, sio kitu kidogo, ni gharama kubwa, lakini ameweza kusustain. Kwa hiyo hili ni jambo zuri la kumpongeza, lakini na kushukuru kwa sababu mimi kama mzawa wa hapa lazima niseme yale mazuri ambayo anapaswa kupewa maua yake.